Siwache tu nitukue na hiyo side hustle, akaniambia hapana. Hey, ikafika pahali hadi tukauza hiyo kazi.
We.
Sasa niliona wacha tu nisikize chenye anasema juu mi sijui reason ya kusema hivyo. Nikasema na juu ananiprovidea, wacha nikae kwa nyumba, time nitapata kazi ya kosi yenye nilikuwa nimefanya, basi nitaenda juu hata alikuwa ananiambia sitaki ufanye hiyo kazi, we tulia, nitakutafutia kazi yako kulingana na alikuwa amebeba, alikuwa na shopping.
Hey.
Hakuna kitu wako amekuja nayo. Alikuja na shopping. Hey, ukiangalia hivyo iko almost 10 10K. Venye alikuja alishangaa sana. Niliona ameshangaa, akamuuliza, "Kwani what happened? Niliacha ukikaa kwa estate, sasa unaishi nyumba za mabati. Kwani what happened?" Akamwambia sasa job amekosa job kabisa na apply hapa, tumetoka kwenye tulikuwa tunaishi.
Kwa ile mabati house.
E, sasa tulikuwa tumetoka huko, tulikuwa tunaishi kwa apartment fulani hapo. Hiyo mwaka sasa venye ikienda kuisha, alikuwa ashajenga na hata ujue sasa ilikuwa imefika place hata akifanya kitu haniambii. Juu hata akinunua gari hakuwa ameniambia ako na plans za kununua gari. Akijenga hiyo nyumba hakuwa ameniambia kama kuna nyumba anajenga. Alinunua shamba na akana suffer. Juu rafiki yake mwenye, unakumbuka ule rafiki nilikwambia alikuja kwetu, yeye ndo alimpeleka huko. Akanielezea venye alipelekwa place fulani kwa hall fulani Nairobi. Akapelekwa huko, anapata watu huko, wakamwambia apatiane mama yake ndio akuwe na pesa. Lakini hiyo siku ya kwanza venye alipelekwa huko walimpea pesa hivyo bila kumuitisha kitu chochote. Lakini ukiingia huko juu ni lazima uwe unaenda, wanakuwa pia na mikutano zao.
Hello, habari ya leo?
Poa sana.
Naona umejivaa kweli kweli. Huwa tunaheshimu venye guest anasema, wajua uko na reason why hutaki kuonekana and mi naitwa Mercy, huwa naweza keti na watu nisikie story tofauti tofauti, maana watu wanapitia hali zingine tofauti na huenda kutokana na story yako inafunza mtu. So tukuite nani kwa leo?
Mimi kwa leo mnaweza niita Esther, lakini hiyo si jina yangu, sitasema jina yangu kwa sababu ya reason tofauti. Yeah.
So Esther, maisha yako imekuwaje? Maana si kila mtu atakuja hapo na ajifungie venye umejifunga, na huenda ikawa kuna sababu, na najua iko, si ati huenda ikawa. So ningependa utupeleke through your story, inaanzia wapi?
Story yangu imeanzia mi nililelewa tu, nimelelewa Kiambu. Nimelelewa tu kama watoto wale tu wengine wa kawaida. Nimesomea huko tu Kiambu hadi high school. Then campus nilienda Nakuru. Yeah.
Ulizaliwa peke yako ama mko na siblings?
Tuko na siblings, kwetu tuko watano. Niko na brothers wawili na sister wawili. Yeah. Na both parents wako pia. Yeah.
So life yako imekuwaje? Tupeleke through growing up, tukufika mahali tumefikia, ndio ifike mahali tuko hapa, ifikie story yenye umefanya tuko hapa.
Mi nimelelewa tu na wazazi wangu wote wawili. Nikasoma primary, high school. Kisha nikaenda campus. Hapo kwa campus ndio ndipo story yangu sasa inaanza. Yeah. Niliingia campus. Lakini sasa nilimaliza. Hata nimekaa miaka kadhaa nje. Yeah.
Nilienda campus Nakuru, nikasoma miaka 3, 4. Nilikuwa mwaka wa nne, no, nilikuwa mwaka wa tatu, not, sorry, not wa nne. Ndipo nikapatana na kijana mwingine tulikuwa tunasoma na yeye tu third year. Saa ndipo tukaenda tu tunajuana, alikuwa rafiki yangu by the way. Sasa na alikuwa kijana hardworking kabisa. Juu si kama wale wengine ati ni kusoma tu na kukaa tu kwa nyumba, hapana. Yeye alikuwa very hardworking juu hata after classes ama wakati hana class alikuwa anauza viatu. Ni alikuwa anatuuzia viatu na perfumes.
Oh, yeah.
Yeah.
Ni wale watu wa kujituma shule.
Ni wale watu wa kujituma. So tukajuana tu hivyo. By the way, we were very good friends. Yeah, tulikuwa friends sana, hata tulikuwa tuna study na yeye. Saa venye tulikaa kama sasa hiyo mwaka yote ya third term ndio saa tulianza kukua social kabisa. Na hiyo mwaka ingine, hiyo fourth year bado sasa tukikuja kumalizia, tukienda kugraduate ndo tukaanza kujuana sasa kabisa. Aya, hadi ilifika to a point akaniambia anataka to date.
Aya.
Yeah.
Kama bado mko campus.
Eh, tuko campus, of which sikuwa nataka kuingia kwa relationship any at that time.
Kwa nini?
Juu relationship zimenionyesha mambo mingi. Sasa nilikuwa naogopa, sikuwa nataka kuingia kwa relationship any. Sasa ilifikia place tu venye niliona si jamaa mbaya, nikaona ni hardworking, venye anajituma, venye hata ukimuomba kitu haezi kunyima, anakupea tu. Ikafika mi mahali saa ndo nikaona wacha tu nijaribu. Huenda ikawa hazitafanana na zile zingine.
Yeah. Ukaamua kupea love a chance, eh?
Yeah. Tukaanza kudate. Sasa hiyo time tulikuwa tumebakisha tu kidogo tu graduate. Yeah. Tukamaliza. Sasa tulikuwa tuna date hiyo time. Venye tulimaliza sasa, yeye alipata kazi nzuri. Alikuwa anafanya kwa bank. Alikuwa amefanya accountant. Venye na mimi sasa nilikuwa nafanya nini? Mimi sasa venye nilimaliza kwanza sikupata kazi. Nikaanza tu kuhustle hivyo. Nikatafuta tu kazi ya kuhustle before nipate kazi. Ilifika to a point sasa tulikuwa sasa ananitembelea yeye sasa alienda Nairobi, lakini mi venye nilimaliza nilienda kwetu Kiambu.
Oh, alipata job Nairobi.
Eh, yeye alipata job Nairobi, mi naye nikaenda job Kiambu, nikaenda nikaweka kakazi tu kadogo kulingana na pesa zenye nilikuwa nazo. By the way, hata kazi ilikuwa hivi, hizo viatu zenye alikuwa anauza, zenye alikuwa amebakisha alinipea, na kisha akanipea pesa kidogo, nikaendea zingine na hizo perfumes. Na mi nikatafuta vitu zingine nikachanganya, nikaanza sasa kuuza viatu, perfumes na vitu zingine. Sasa venye saa unaona ni mtu ananisaidia, akanisaidia kabisa juu si wengi wanaweza kupea vitu zenye ati anauza. Kama ni mwingine angeuza ama hata apeleke kwao asaidie mtu wao mmoja. Lakini mi alinipea sasa akiwa na Nairobi na Kiambu si far. Alikuwa saa tulikuwa tuna meet hiyo time, mi hata si venye niliona job imeanza kushika, sikuwa nakaa home, nilirent. So alikuwa anakuja place nilikuwa naishi. Yeah. After one year sasa venye tumegraduate sasa after one year, around one year and a half, ndo akaniambia anataka tuingie into kwa marriage.
We.
Yeah.
Saa hiyo kazi yake inaendelea fiti, we bado unafanya hii ya viatu.
Yeah, ako sawa, hata sasa amenipanulia biashara kabisa. Lakini sasa venye aliniambia niingie kwa marriage, hakuwa anataka nifanye kazi. Sasa hiyo kazi tuliajiri, nikaajiri mtu, lakini yeye bado hakuwa ni comfortable. Alikuwa anataka sasa nikae kwa nyumba, ananiambia pesa zake zinatutosha. Sasa akaniambia tukae, ati hataki nifanye kitu, anataka tu nikae kwa nyumba. Sasa mi venye tulikaa kidogo, ndivyo Nikamwambia, nikaona he, nikamwambia mi sitaki kukaa kwa nyumba juu mtu anaenda hivyo kama hiyo kazi anaweza enda hivyo akose, tuseme afutwe hiyo kazi, aipoteze. So mi nilikuwa namwambia siwache tu tukue na hiyo side hustle, akaniambia hapana. He, ikafika pahali hadi tukauza hiyo kazi.
We.
Sasa niliona wacha tu nisikize chenye anasema juu mi sijui reason ya kusema hivyo. Nikasema na juu ananiprovidea, wacha nikae kwa nyumba, time nitapata kazi ya kosi yenye nilikuwa nimefanya, basi nitaenda juu hata alikuwa ananiambia sitaki ufanye hiyo kazi, we tulia, nitakutafutia kazi yako kulingana na kosi yenye umefanya, we hufai kufanya biashara kama hiyo. Sasa juu alikuwa na pesa, alikuwa anaona hiyo biashara si kitu kulingana na profit yenye nilikuwa napata. Sasa mi nikaona tu acha nimsikize, nikaachana na hiyo kazi. Sasa mi nikaanza tu kukaa kwa nyumba. Haya, venye sasa tukakaa, tumekaa sasa like one year kwa marriage, tukaendelea tu vizuri. Alikuwa very loving, hardworking.
Sahii ako na pesa yeye.
Ako na pesa, kila kitu, hata nikiitisha nini, hakuna chenye nataka. Sasa ilikuwa imefika place hadi mimi sasa nasikia he, hata heri kukaa kwa nyumba, sitaki kufanya kazi.
I mean, ukosi Kitu.
Unasikia raha, hauchoki. Hauchoki, ukitaka tu kwenda gym unaenda, unafanya exercise na gym, hakuna kazi ingine unafanya. Kama ni nguo unafuliwa, mi sikuwa na maid, nilikuwa tu natafuta mtu anafua nguo, anafanya usafi. Sasa ilifikia to a point akaniambia anataka mtoto, lakini mi by the time sikuwa ready kupata mtoto juu sasa mi bado nilikuwa naona ni mapema.
Mko wa young bado.
Eh, tuko wa young sana, nilikuwa nataka kwanza nione venye maisha ya marriage na iko juu, alafu sasa ndo nifikirie kupata mtoto.
Ama hukuwa comfortable na the fact that unakaa kwa nyumba?
Si, nilikuwa sasa nishaanza kukua comfortable, lakini bado sikuwa nataka kupata mtoto. Nilikuwa nataka tukikaa kama at least 2 years ama 2.5 na nitapata mtoto. Haya, venye tulikaa na yeye, ndipo ikifika saa marriage venye ilifikia 2 years, ndipo niliona kazi yake anaanza sasa inaanza kuwa chini venye akiwa alikuwa anafanya kwa bank, ikafika place akasimamishwa kazi.
Ui.
Venye saa sijui ni nini ili happen, sijui ama ni yeye alikuwa na makosa ama tu ni bank ilienda chini, pengine akasimamishwa, sikuelewa.
Ama kulikuwa na scandal job.
Maybe kulikuwa na scandal. Tukikaakaa ndivyo akapata kazi kwingine bado kwa banki ingine sasa. Akaenda bado alikuwa anafanya, lakini sasa huko hakuwa analipwa vizuri kama Kama kwenye alikuwa anafanya mbeleni.
mwanzo.
Huko nako alifanya one year, bado maisha tu ilikuwa sawa. Na hiyo time hata ndo nikamwambia siwache ni turudishe ile kazi tulikuwa nayo, juu sasa kama hivyo venye ulisimamishwa kazi, na kama ungekaa hivyo, ungekaa yani hivyo, ukae kwa nyumba, kama hungepata kazi ingine, tungesurvive aje? Ndivyo akaniambia hapana, anataka tu bado nikae, ikifika time atanitafutia pesa, either niweke kazi ingine, lakini akaniambia akidecide. So mi nikaona wacha tu tusibishane na yeye, juu unaambiangwa urespect mtu na ufuate chenye anakuambia, urespect your husband na usikize chenye anakuambia. Sasa mi tukakaakaa, ndivyo ikafikia time akaniambia venye tulikaa kama one year sasa, after sasa amepoteza kazi. Sasa hiyo time tulikuwa kwa 3 years in marriage.
Na already ako na kazi ingine.
E, ako na kazi ingine. Akipata hiyo kazi, ndivyo nikamwambia wacha, ndivyo nikamwambia sasa tuende kwao. Kuna time kulikuwa na, kwao alikuwa ashanipeleka, lakini sasa akaniambia tutaenda kwao. Tukaenda kwao, kulikuwa na mambo zilikuwa huko. Babake alikuwa mgonjwa.
Venye sasa tulienda kwao, sasa hadi kwao ikafikia to a point babake alifanyiwa harambee. So unaona pesa zenye alikuwa na save, zenye alikuwa amesave ni kama alipeana zote. Hata venye tulitoka kwao hatukukaa sana kama tena hajafutwa hiyo kazi, sijui ni nini iliendelea.
Kwani nini Zilikuwa zinamwandama jamii?
Sijui ama ni mambo za kifamilia ama sijui ni nini. He, mi nikasaa juu mi nilikuwa naomba tu, nikasema Mungu atamjalia na kazi ingine. He, nilikuwa nafikiria tu ni joke. Ilifikia sasa to a point amekaa nyumba for 2 months.
We.
Na unajua sasa babake alishamchangia zile pesa alikuwa amesave. Sasa ikafika place tumetumia pesa hadi sasa mi zenye nilikuwa nimejisavia. Ikafika place sasa akapotea, yani hana kitu, hana kazi. Nyumba ndio hiyo, tumekaa for 2 months, amelipa nyumba na pesa zenye alikuwa amebakisha. Food nao ikafika place sasa hadi food kupata ni shida.
We.
Ndipo nilimwambia, nikamwambia sasa tutafanya aje? Bado alikuwa tu anaenda interview, ana fail, anakosa kupewa kazi. Na mi hadi reason za kusimamishwa kazi sikuwa najua nini, hakuwa ananiambia.
Na venye Bank zinakuanga mingi.
Na saa akienda hadi interview unapata hajaitwa. Akiapply place yote hapati kazi. Tukakaa kwa nyumba for 5 months. So hizo 5 months tulikuwa tushamaliza kila kitu, hatukuwa na pesa sasa. Ni ile sasa hadi kufua ni mimi nifue na nilikuwa nimezoea.
Kai hata Kale kajob kangekuwa kanawaokolea.
Kangekuwa Sasa ndivyo nikaanza hadi kumblame, nikamwambia sasa unaona kama ningekuwa hiyo kazi ningekuwa na provide until upate kazi. Ndivyo sasa akaniambia hapana, usini blame, kila kitu huwa inafanyika na sababu, nitapata kazi. Sasa mi ndo ikafikia place sasa hatuna sasa food, hadi sasa wazazi wanatutumanishia chakula. Ikafika place Kutoka ushago nikaona, nikamwambia hapana, hatuwezi kaa hivi, lazima tujikubali venye tuko.
Oh, kutoka ushago.
Juu usipojikubali hata unaweza shikwa na depression. Nikamwambia tafuta kazi, tafuta tu kazi yoyote, na mi pia nijue venye nitahustle, hata kama ni kufulia watu nguo naweza fua. Mi kama nikinunua chakula na wewe una save za kulipa nyumba. Na nikampea idea sasa, nikamwambia sasa hatuwezi kaa nyumba ya 15,000 na kuna nyumba za 2K ama hata 1500. Ndivyo sasa tulitoka place tulikuwa tunaishi Nairobi, sasa tukahamia place ingine sasa yenye iko na maisha ya chini kiasi.
Maisha imerudi mbaya.
E, imerudi mbaya. Sasa mimi nikamwambia sasa, unajua ukiwa bibi lazima ujaribu kumpee hope.
Solutions na hope.
Na umpee hope, so yani umtie nguvu, umwambie utapata kazi tu, usijali. Sasa tukahama huko, tukaenda saa place kwenye kuna maisha ya chini, tukatafuta nyumba ya tulikuwa tunalipa 2000. Sasa huko at least hizo 2000 hata akienda kazi kama ni ya mjengo ata make kulipa. Ndivyo sasa akaanza tu kuhustle hustle hivyo, hakuna kazi hakuwa anafanya. Akipata tu kibarua kama ni ya mjengo anaenda anafanya.
Kai, kutoka kwa bank kwenda kwa mjengo.
Eh, sasa hiyo ni kitu sikuwa naamini na sikuwa najua ni nini ilikuwa ina happen juu hadi mimi sasa hiyo time sikuwa na, acha tuseme sasa, sijui tunaweza sema aje, juu pia mimi nilikuwa na nishaanza kuapply kazi kulingana na course yenye nilikuwa nimefanya, lakini sikuwa napata. Sasa hiyo time hadi nikaanza kufulia watu nguo. Nikaanza kufua nguo, naenda pengine nafanya kwa hoteli hivyo, nikipata 100 yangu 3 ama 4, nanunua food, nayo yake ana save. Na hiyo time juu hatukuwa na mtoto ati anasoma, so tulikuwa tuna make kukula vizuri tu, tulikuwa tunapata pesa za kukula na za kulipa nyumba na za saa kulipa bills hizo zingine. Haya, venye sasa tulikaa huko kwenye tulikuwa tunaishi, tukakaa kaa kidogo. Kuna rafiki yake fulani walikuwa wanasoma na yeye, but tulikuwa tunasoma na yeye, tulikuwa wanasoma na yeye tukiwa campus. Juu alikuwa social hiyo time, Alikuwa kwa bank. So ikafika place akamtafuta, akamuuliza, "Kwani ulienda wapi?" Akamwambia, "Mi nilihama place nilikuwa naishi niko." Sasa akamweleza kwenye tulikuwa tunaishi hiyo time. Ndivyo akamwambia, "Siku moja nataka nije nikutembelee na familia yako." Akamwambia, "Ni sawa, uko karibu." Saa it was on a Sunday. Yeah. Huyo beshte yake, sasa huyu bwanangu akaniambia beshte yake anakuja, nikamwambia ni sawa, nitamwandalia chenye atakuja kukula. Nikamwandalia chakula, akakuja. He, huyo beshte yake alikuwa amebeba, alikuwa na shopping.
Hey.
Hakuna kitu wako amekuja nayo. Alikuja na shopping. He, ukiangalia hivyo iko almost 10K. Venye alikuja alishangaa sana. Niliona ameshangaa, akamuuliza, "Kwani what happened? Niliacha ukikaa kwa estate, sasa unaishi nyumba za mabati. Kwani what happened?" Akamwambia sasa job amekosa job kabisa na apply hapati. Lakini alimwambia, "We usijali, nitakusaidia." Lakini huyo beshte yake hata venye alienda, alienda tu akijiuliza maswali, kwani what happened to my friend? Yeah. Hadi mi akaniambia atajua venye atanitafutia kazi, lakini akaniambia kwanza atatafutia bwanangu juu hata akaweza pata job poa, si lazima mi nifanye kazi. Sasa rafiki yake venye alienda akamwambia atamtafutia kazi, asijali, atamuita hata akamwambia hata one week inaweza kosa kuisha. Akamwambia ni sawa. So yeye akaenda, si tukabaki. Venye tulikaa sasa, tulikaa tukijiuliza, he, aki Mungu huwa ana bless watu, yaani mmesoma na huyu mtu na yeye amefanikiwa kabisa, mbona sisi maisha? Sasa tukaanza kujiuliza maswali. Tukajiuliza, kwani sisi ni nini? Tumesoma, si ati hatujasoma, kazi ni hiyo hatupati, kwani kunaendanga aje? Lakini nikamtia nguvu, nikamwambia, we rafiki yako akipata kazi, we saa akikuita hiyo kazi, tutajua venye tutaweza kujipanga. Hata unaweza akikutafutia kazi uone inakulipa vizuri, tunaweza rudisha job, ndio hata in case uende usimamishwe kazi, kazi yenye utaniwekea itatusimamia kwa hiyo time hutakuwa job. Wakaniambia ni sawa. After one week ndivyo huyu beshte yake alimuita. Ilikuwa kitu saa 3 ya asubuhi. Akamwambia anataka wapatane masaa ya saa 5 ama saa 6 kama atamake. Akamwambia yeye atamake juu hiyo siku hakuwa ameenda kazi, hakuwa ameenda hizo kazi zake za kuhustle hustle, hakuwa amepata. So akamwambia ni sawa, nitakuja. So alienda akajitayarisha, kisha akaenda. Akienda akaenda sasa, wakaenda wakapatana sasa Nairobi. Wakipatana na yeye ndo akampeleka huko kwa kwenye alikuwa anampeleka kazi. Venye sasa alirudi akaniambia sasa yeye amepata kazi.
Haya.
Nikamuuliza ni kazi gani?
Mungu Alikuwa awaonekanie.
Akaniambia, "We tulia, si lazima ujue ni kazi gani." Nikashindwa kwani, nikamuuliza hakuna venye unaweza fanya kazi na sijui ni kazi gani. Akaniambia, "Si wewe bora ni pesa, bora si ni tukae maisha iko sawa." Nikamwambia eh, lakini nafaa kujua ni kazi gani. Nika insist lakini hataki kuniambia. So mi nikaona sitashinda nikimuuliza, as long as analeta chenye analeta kwa nyumba, at the end of the day analeta daily bread, mi sitashinda nikimuuliza maswali. Sasa ukiinsist na hadi mtu akwambia, unajua huwezi shinda hapo. We, akapata kazi. Saa from the following day ndivyo alianza hiyo kazi. Akaanza kwenda kazi, akafanya kazi. Sasa Anatoka asubuhi.
Anatoka asubuhi. We.
Na sometimes unapata si kila siku anatoka asubuhi, unapata sometimes anaenda saa 5, saa 6, hata sometimes atakula lunch aende. Unaona, kando nikamuuliza, kwani ni kazi gani hiyo yenye unafanya?
Ni kazi gani hii Unafanya hii masaa yoyote?
Ni kazi ya broker ama ni ya nini? Ndivyo venye nilimuuliza kama ni kazi ya broker, aliniambia yeye ni kazi ya broker, broker wa mashamba.
Nikamwambia, sasa hata kama ni hivyo, kwani hujaajiriwa kwa ofisi? Juu kama umeajiriwa kwa ofisi, si lazima uingie asubuhi? Sasa hiyo time yenye alikuwa anaenda late, alikuwa ananiambia, "Ah, mimi nishaomba ruhusa." Unajua sasa huko mimi sasa ndo kusema. He, nikamwambia ni sawa. So mi saa sikuwa hata namuuliza, nikiona hata anatoka saa 5 sikuwa namuuliza. Na kurudi alikuwa anarudi tu mapema, hakuwa anachelewa sana. He, ndivyo tulikaa. Sasa nikaona anaenda kazi. Sasa chenye mi ilikuwa inanishangaza ni eti hata hiyo time alipata kazi, the following day venye alianza hiyo kazi, alikuwa anakuja na pesa, na si pesa kidogo, ni pesa mingi. Ikafika sasa unapata kwa wiki unaona kila siku ako na pesa, ako na pesa, unamuuliza hizi pesa ni za nini? Ananiambia si ni pesa za kazi.
Hata kama ni kubroke mashamba mtu apatage wateja kila
Nikamwambia hata kama ni huwezi, si unajua kuna siku zenye huwa zinakuwa hard, si lazima upate pesa kila siku. Unaona yeye kila time ako na pesa. Kukaakaa after one, no, even not one year, after around 6 months ama 5 alikuwa ashanunua gari.
Kai.
Nikamuuliza, kwani hii kazi iko sawa aje? Si hadi sasa nilikuwa nishaanza kumwambia, si pia wewe, juu huyo rafiki yako alikuwa ameniambia wewe ukiingia kazi pia atanitafutia, si mwambie anitafutie yake. Pia mi nikuwe na pesa zangu. Sasa kama sahii uko na gari, si pia mi sahii ningekuwa na yangu, kila mtu awe na gari yake. Kama ni biashara tufungue, hata heri tutafute wafanyikazi tuwaajiri. Juu sasa ukiwa na pesa unafaa kuinvest. Sasa ndo ikafika time nikamwambia sasa, nikamwambia si unipeleke hiyo kazi. Akaniambia hapana, wewe atakutafutia yako ama hata nikutafutia. Akasema tena akaniambia sasa hata hakuna haja ukuwe na kazi ingine, mi nikiwa na kazi iko sawa. Nikamwambia unajua hata ile mbeleni ulikuwa umesema nisifanye kazi, unaona venye kilituramba. Tulikuwa tunakaa maisha iko sawa, tukarudi chini. Sasa hii time venye alipata kazi, within those 5 months alikuwa amenunua gari na tulikuwa tumetoka kwenye tulikuwa tunaishi.
Kwa ile mabati house.
Sasa tulikuwa tumetoka huko, tulikuwa tunaishi kwa apartment fulani hapo. Hiyo mwaka sasa venye ikienda kuisha alikuwa ashajenga. Na hata ujue sasa ilikuwa imefika place hata akifanya kitu haniambii. Juu hata akinunua gari hakuwa ameniambia ako na plans za kununua gari. Akijenga hiyo nyumba hakuwa ameniambia kama kuna nyumba anajenga. Alinunua shamba na akajenga.
We.
Na kwao pia walikuwa anafanya tu tumambo hivyo hivyo. Nilikuwa nasikia tu amefanya hii, amefanya hii, kama ni shopping kwangu ukiingia hakuna kitu ungekosa. Alikuwa na saa ananunua kila kitu. Kila kitu napata iko kwa nyumba. He, ndio tukakaa. Nikaona he, nikashangaa sasa ndipo nikaanza kujiuliza kwani kunaendelea aje? Sasa venye tulikaa ndivyo akaniambia sasa saa hizi sioni kama uko na reason ya kusema utapata mtoto. Nikamwambia yeye saa hizi sasa naweza kubali kupata mtoto juu saa nilikuwa naona kila kitu iko sawa. Ndivyo nikafunga mimba, nikapata mimba. Pia nilipata mimba, haikukaa sana. Nilikaa like 3 months. Ilikuwa 3 months ikatoka.
Ai.
Yeah. Nikakuwa na miscarriage. Nikashangaa what happened. Na nikatibiwa nikapona, nikarudi home na sikuwa na shida yoyote. Lakini daktari waliniambia pengine ni kwa uchovu, pengine sikunywi maji, yani sifanyi exercise.
Uchovu na Hakuna mahali unaendanga.
Sasa si ni ile tu mwili imeshikana, alafu tena unafanya kazi. Nilikuwa najifuria sasa juu ya venye nilikuwa maisha imerudi chini. Sasa sikuwa na, most of the times nilikuwa nafanya kazi zangu. Lakini sasa hiyo, pengine hiyo ni reason tu yenye daktari walinipea, lakini mimi saa sikuwa naona ikiwa enough reason ya kumiscarriage. Sasa after tumekaa kidogo, tumekaa sasa like tumekaa after hiyo miscarriage, nikakaa hiyo mwisho ya hiyo mwaka, juu hiyo time ilikuwa March.
Around December, November nikafunga mimba ingine. Ikifikia sasa hiyo mwaka ingine, ikifika April ilikuwa tena imetoka mimba ya pili.
Ui.
Sasa ilibidi hata tuandamane naye kwa hospitali na hakuna shida tulikuwa nayo, hakuna shida nilikuwa nayo. Daktari wanasema tu niko sawa.
Ngoja.
Sasa hadi nikafika place nika give up.
Ngoja kwanza. Hizi situations za kutoka inaanzaje? Unasikia pain ama iko tu hivyo inakuja tu hivyo?
Mimi hakuna pain nilikuwa nasikia. Nilikuwa nakaa tu hivi. Unapata sasa ninasikia tu kapain kiasi, naona damu imetoka. Juu sasa hiyo mimba zilikuwa zinatoka zikiwa dogo, 3 months, 4 months. Napelekwa hospitali, naoshwa, napewa dawa, narudi. Sasa mimi nashindwa kwani nini inaendelea? Hadi sasa nilikuwa nikipata hiyo mimba ya pili, venye ilitoka ya kwanza, nilikuwa sasa nikaa nimerelax. Ndio isifikie tena nisikie imetoka, lakini ilitoka tu bado. Mi hadi ikafika place sasa hata sitaki kupata mimba.
Na mkiongea na yeye ile ya bwana na bibi?
Yeye sasa hata huoni venye mi ilikuwa inani affect kabisa. Yeye hata huoni, hana stress. Ako tu hivyo, nashangaa kwani nini inaendelea. Sasa hiyo time ndo sikuwa mtu ati wa church. Okay, sikuwa nafanya mambo mbaya, lakini sikuwa naenda church. Sasa ndipo nikatafuta kanisa nzuri, nikaanza kuenda. Venye nilienda, nilianza kuenda kanisa, nilikuwa tunaombewa na pastor na nikampea shida zangu, venye mimba zangu huwa zinatoka nikipata, ananiombea, na mimi sasa nikakuwa ninaomba sana. Venye siku moja nilikuwa tu nimekaa tu kwa nyumba, nikasema ni watch movie. Nikiwatch movie, movie yenye ilikuwa Nigerian movie. Movie yenye niliwatch ni kama ilikaa tu kama ni story yangu, hadi nikaona, he, kwani hii ni story yangu kabisa.
Ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu tu bibi na bwana wanapata walikuwa maisha ya chini, wamepata pesa. Hizo pesa bwanake nikaona inaonyeshana alikuwa ameingia Illuminati, mimba za huyo bibi yake zinatoka. Haya, venye hata ikafika to a point akapata mtoto, huyo mtoto akakufa. Nikashangaa. Na sasa kwa hivyo ni kusema, ni kumaanisha pia mimi venye mimba zimetoka na nikaweza pata mtoto after tumezoeana na ako katoto kakufe. Lakini sasa mimi naona hapana, bwanangu hawezi kuwa amejiingiza kwa mambo kama hayo. Juu hata kama nilikuwa nimetosheka na venye ananiprovidea, still nilikuwa najiuliza maswali. Hii kazi yenye anafanya mimi sijui. Na nikimwambia pia wanitafutie kazi kama hiyo, hataki, anataka tu nikae kwa nyumba. Mi sasa ndipo nilifika time, nikafika nikamwambia, he, lazima nijue chenye. Sasa hiyo by the way movie ilinisumbua kabisa. Venye niliwatch hiyo movie nilikaa nakaa kaa najiuliza.
Juu una relate na maisha yako.
Eh, ina relate na maisha yangu. Nakaa kaa najiuliza, he, hii movie kwani, he, na ikaweza kuwa ni hivyo. Sasa ilifika place mi siku moja nikauliza bwanangu, hizi pesa mi nataka leo uniambie ukweli kwenye unatoanga hizi pesa. Akaniambia, mimi si nilikwambia nafanyanga tu kazi ya kubroka shamba hivyo. Nikamwambia hapana, juu hata kama ni kubroka shamba, hata ningeshaiona maybe kwa status watu unaona mtu ana advertise. Sijawahi ona kitu kama hiyo. Namuuliza, na huwa unapata customers aje? Juu hata kama si wewe uko kwa ground, hata kama uko kwa ofisi, bado unapata mtu ana advertise. Naona sijawahi ona kitu kama hiyo kwa status yake. Ananiambia, mi huwa wewe huwezi elewa mambo ya kazi. Wewe kaa kwa nyumba, kazi yako ni ukule, uvae. Sasa ananiwin na kuniuliza kuna kitu huwa unakosa, namwambia hapana. Ananiambia basi wacha kushinda ukiniuliza maswali mingi basi. Lakini after a while sasa ndivyo akaniambia bado anataka nijifunge mimba ingine. Nikamwambia hapana, sitaki, sitaweza.
Kwa sababu lazima kwanza nikae kae hata kama ni mwaka moja, baadaye nijaribu tena.
Hata wewe umefika mahali.
Juu sasa Nimefika mahali naona kama nitapata tena ni miscarriage. Hivyo siku moja alikuja, nikamwambia sasa nataka aniambie kwani hii kazi anafanya kwa nini anakuanga na pesa hivi? Na hizi pesa hata nikimwambia nipee my relative, sasa kama ni mamangu hivyo hataki. Na hata na hataki, na hata akijua umepeana anakasirika sana. Nashangaa kwani hizi pesa ni za nini? Unless sasa akubuyie shopping uwapelekee. Hataki kununua kitu, hataki kupeana pesa ama nini. Nikafika mahali tukakaa na yeye, ndivyo siku moja mi nikamwambia nataka aniambie ukweli. Akaniambia anataka mimba ingine. Na mi nikamwambia sitaki kupata mimba ingine juu venye hizo mimba zingine zimenipeleka hadi sasa nilikuwa naogopa. Sasa hapo ndipo tukakosania. Nikamwambia wewe sasa umeshindwa kusimamisha familia, wewe kazi yako ni kusema tu nipate mimba ingine. Nikamwambia hata sasa itafika place niende hata kwetu. Juu nilikuwa naona sasa hata kama ananisaidia hata kwetu hataki kutuma pesa. Mi nikamwambia sasa nitarudi kwetu. Ndipo siku moja akaniambia, siku moja akakuja akanipeleka place. Akaniambia hata leo atanipeleka outing. Tukaenda ku have dinner in a certain hotel, in a certain restaurant. Sasa ndivyo tulienda kwa hiyo restaurant. Akaniambia atanipea story na aniambie ukweli kazi yenye anafanya. Juu sasa aliona namsumbua kabisa na niko serious na nilikuwa nimemwambia hata sasa nitaenda. Juu nilimwambia siwezi kaa kwa ndoa yenye napata mtoto, napata mimba inatoka, napata mimba inatoka na sielewi reason. Ndivyo tulienda kwa hiyo restaurant, akanipea hiyo story yote. Story yenye alinipea ilifanya nikuwe ina shock sana juu nilishangaa hizi mambo zilifanyika bila mimi kujua. Na ni mtu nilikuwa na trust, ni mtu nilikuwa najua ako hardworking. Ilifika aje ameingia kwa Illuminati? Aliniambia ameingia Illuminati. Na hakuingia, aliingia ni kama aliingia yeye kutaka juu sasa aliona rafiki yake maisha yenye anakaa na akaona hakuna venye anasuffer. Juu rafiki yake mwenye, unakumbuka ule rafiki nilikwambia alikuja kwetu, yeye ndo alimpeleka huko. Akanielezea venye alipelekwa place fulani kwa hall fulani Nairobi. Akapelekwa huko, anapata watu huko, wakamwambia apatiane mama yake ndio akuwe na pesa. Lakini hiyo siku ya kwanza venye alipelekwa huko walimpea pesa hivyo bila kumuitisha kitu chochote. Lakini ukiingia huko juu ni lazima uwe unaenda, wanakuwa pia na mikutano zao. Akienda sasa ndivyo aliambiwa either achague apatiane mama yake ama apeane kizazi chake.
We.
Sasa kizazi chake si ni mtoto mwenye najifungua mimi. Sasa ndio maana sasa ndivyo wakanielezea, hata ndio maana nikipata mimba zinatoka. He, mi by then nililia, nikashangaa, nikashindwa nitafanya aje. Ujue kuingia huko ni rahisi, lakini sasa kutoka nikashindwa, huyu mtu hata nikitaka atoke huko atatoka aje? Nikimwambia tuende kanisani aombewe hataki. Hataki hata kidogo. Lakini siku moja na by the way aliniambia venye ameniambia hiyo story, venye amenipea hiyo story, naweza enda hivyo hata anaweza kufa juu hufai kuambia mtu.
Na wewe amekwambia.
Hata alipigia beshte yake akamwambia ameniambia, na sasa hadi hiyo time venye tulienda nyumbani, hadi akikula unaona ananyongwa, ananyongwa huku kwa shingo, unaona ni kama anaumia, hadi anapiga nduru huko, unashindwa utamsaidia aje? Si ugonjwa ati utampeleka hospitali. Hasa wakati alikuwa kwa hiyo shida ya kunyongwa nini, ndivyo nilienda nikatafuta pasta wetu hiyo kanisa nilikuwa ninaenda, akakuja akamuombea, akamuombea sana. Ilikuwa hard by the way kujitoa kwa hiyo kitu. Akaombewa kabisa. Hiyo kitu sasa ya kunyongwa ikaenda hivyo imeisha. Yeye akafikiria tu ako Ako sawa. Na mi nikamuonya, nikamwambia hata heri tuishi maskini lakini usirudi huko. Lakini juu sasa amezoea pesa, na hizo pesa juu ni pesa za kuchukua tu hivi, hakuna kazi anafanya. Kazi yenye anafanya sasa ni hiyo kupoteza mimba ndio inasimamia. Sasa hakuna kazi yeye anafanya, yeye tu anapewa pesa. Mimba inatoka, yeye anapewa pesa, anapewa pesa.
Mnaishi tu maisha mzuri, lakini we ndio unaumia.
Mi ndo naumia juu sasa mi nini, uchungu wa mtoto ni mama anajua. So mi ikafika sasa place akaniambia yeye huko hatarudi. Juu hadi sasa venye aliombewa, sasa hakuna venye alikuwa anaumia. Sasa hiyo kuumia, hiyo kunyongwa imeshaisha. Ikafika sasa place, kumbe bado anaenda. Mimi sikuwa najua. Sasa nilikuja kujua.
We ndio alikwambia haendi, lakini for real anaenda.
Eh, akakuja kuniambia nini. Sasa nikaona ako sawa, lakini bado naogopa juu hiyo uoga haiwezi isha hivyo hivyo tu. Ndivyo sasa aliniambia nipate mimba. Na mimi nikaona juu sasa tumekaa almost 6 years sina mtoto, tuko 6 years sina mtoto hata mmoja.
hata mmoja. Kila saa unapata.
Nikasema juu sahii wacha nimtrust nione kama ametoka huko, wacha nipate mimba. Lakini bado nilikuwa na uoga, ndivyo nikapata mimba. Venye nilipata mimba haikutoka juu sasa ilikuwa inafika hii 3 months naanza kufikiria na ikaweza toka, hadi nashinda nikijiangalia juu hizo time zingine ilikuwa tu inatoka, naona damu imetoka, after kwenda hosi naambiwa ni miscarriage. Mi sasa nilikuwa ikafika 5 months sasa hapo nikaanza, nilikuwa naomba kabisa, nilikuwa naomba kabisa. Ikafika place ndivyo pastor wetu ni prophet, mi ndo alikuja akaniambia bwanako bado kwenye alikuwa anaenda kwa Illuminati bado amerudi huko.
We.
Nikashangaa anaenda aje? Ninaona ni ukweli, naona hapana, lakini zile zile tu pesa bado wako nazo.
Na kulingana na wewe ulikuwa unaonanga akitoka kama before?
Yeye alikuwa anatoka ananiambia sasa ni kazi anatafuta. Anatafuta tu kazi hivyo, lakini pesa bado ako nazo. Nashindwa na hizo pesa mi kulingana na venye nishaisikia, ukitoka huko pesa wanachukua kila kitu yako. Naona juu bado zile vitu tulikuwa nazo bado tuko nazo.
Pesa haiishi.
Haiishi. Ha, ikafika place sasa ndivyo nikajua, nikapigia huyo beshte yake nikamuuliza, juu beshte yako aliniambia place mnaendanga, na nikakuja kujua kumbe hata si kazi ulimtafutia, ulimpeleka place fulani. Kwani bado huwa mnaenda? Akaniambia si ndio, kwani ukiingia huko kuna kutoka?
Kai.
Sasa beshte yake ndiye aliniambia ukweli. Sasa mi nikaenda nikamwambia hakuna kitu sijui. Sasa ikakuwa hadi sasa ni mkali.
Juu unamzuia hii maisha.
Juu Namzuia na anataka hiyo maisha, hataki kuchoka, hataki kuhustle. So mimi
Lakini alikuwa mnaishi tu maisha mzuri ya kazi genuine kitambo.
Sasa hadi ikafika mi nikasema hakuna venye sasa nitashughulika na nini. Sasa nitafocus na maombi ndio at least nizuie hii mimba isitoke. Mi pastor alinishikilia kabisa, hiyo mimba yangu haikutoka. Lakini sasa siku moja huyu bwanangu ndivyo tu alikuja kuniambia bado pia yeye aliniambia sasa, alikuja akaniambia bado hajawahi toka huko. Na akaniambia hatoki. Akaniambia
Yaani hata haogopi vitu amekupitisha through.
Sasa Ikafika hata ananiambia ukweli, ananiambia hata huyu mtoto na nitampatiana, hakuna venye sasa utajifungua. Namwambia hapana, mi lazima nijifungue. Najaribu kumwambia niite pastor ama tuende kanisa tutafute prophets wamuombee, at least nione kama hiyo kitu itaisha yote. Juu ile wakati aliombewa ilitoka tu hiyo, lakini juu pia anajirudisha huko, so ndio maana hakuacha kuenda huko. Juu hata kama hiyo kitu ya kunyongwa iliisha, lakini bado yeye anajirudisha huko. He, mi ikafika sasa place nikaona nikajifungua mtoto. Venye nilijifungua mtoto akaniambia usidhani uko na bahati, hata ukijifungua bado atachukuliwa akiwa hai.
Sasa imagine.
Ulivumilia na ukaomba Mungu nini, ulimanage aje kwanza kabla tufike hapo anakwambia hata ukijifungua atakufa?
Mi wacha niseme tu ni maombi ilifanya nijifungue, juu sasa alikuwa anaishi kuniambia, ujue hata hiyo mimba itatoka, lakini mi nilikuwa yani nilishangaa nimepata mtoto, nikaambia Mungu asante juu nimejifungua tu vizuri na mimba haijatoka. Sasa nikasema kweli Mungu anasaidianga mtu mwenye anamuomba, juu hata kama anaenda hizo kwa hizo Illuminati hawajaweza kuchukua mimba yangu ingine. Lakini sasa venye bado ananitishia, nilikuwa naogopa kwa mtoto wangu atakufa. Mi nikijaribu kumsaidia, kuna siku sasa nilileta hadi huyo pasta wetu akiwa
Ukamleta home.
Eh, sasa ndio amuombee, juu mi bado nilikuwa nampenda hata kama juu nilikuwa nataka marriage yetu ikuwe sawa. Ilifika place sasa hii pastor siku yenye alikuja ndio amuombee, na walikuja wakuwa pasta wawili, aliwachapa, aliwavuruga, akawaambia watoke kwake.
Haogopi mafuta.
Haogopi Mafuta, akawafukuza juu sasa hataki kusaidiwa, na hadi akaita huyo rafiki yake akakuja wakawaambia watoke. Sasa venye wao walienda, mi naye nikasema sitakaa kwa huku kwa huyu mtu, pengine nikitoka nitazuia mtoto wangu kuuliwa, na juu hata nikaona na hata anaweza kuja amdunge, afanye pengine ambiwa akuje amuue yeye mwenyewe. Nikaona wacha nitoke huko. Mi ndivyo nilitoka na nikaenda nyumbani.
Kai.
Mi venye by then nilienda nyumbani, hapo sasa ndipo story yangu inaenda kuisha, juu hakukaa sana. Venye sasa nilimjaribu asaidike kuombewa na amekataa, mi naye nimetoka juu sasa nilikuwa nataka nizuie au mtoto wangu kufa. Nilimwacha na after around 1 month nikasikia amekufa.
Ngai.
Familia yao ikaniambia uliacha mtoto wetu amekufa. Sasa mi ndivyo niliwapea hiyo story yote. Juu ile mbeleni mi nilikuwa nawapea hiyo story venye after nilijua ameingia kwa Illuminati, nikiwapea hiyo story hawakuwa wanaamini. Wanasema nawadanganya kulingana wao walikuwa wanapewa pesa, so wao walikuwa wanasema ni mtoto wao anawapea pesa, hawataki. Akakufa hivyo. Sasa mi hadi tulienda mazishi. Sasa venye nilichunguza, niliambiwa venye mtoto wangu hakukufa ndio ni kama ilisimamia mtoto wangu, kama angekufa pia yeye angekufa. Pia yeye sasa yeye hangekufa.
Angesurvive.
Sasa yeye ndio alisimamia sacrifice yenye angefanyia mtoto wangu.
Mungu wangu, sasa huyu jamaa I wish angeendelea tu na kazi za nini because ama angekusikiza. Unaona hiyo moment ulijaribu akuwe delivered, mkaenda kwa kanisa, vitu zikakaa ni kama zina change. I wish angevumilia tu kidogo aone maisha yake ikibadilika, even if, 'cause according to watu wamekaa hapa wakiongea kuhusu stori za cult, wanasema hizo mali zinapotea, but I wish zingepotea na yeye tu kupreserve tu soul yake, 'cause unaona even if alikuwa amekupeana peana watoto, bado ulikuwa umemforgive kama bibi yake na you were willing kuhold hii marriage juu ulikuwa unaona ni mtu tu amechukuliwa na shetani. So kupitia kwa hii yote ni nini ulijifunza?
Sasa nilijifunza, first mimi sasa siwezi, nilisema sitawahi trust mtu. Na sasa mi chenye naweza ambia watu, mtu ajifunze kujituma. Uache kukimbilia pesa za haraka. Juu ukijituma utakuwa unakula jasho yako, lakini ukikimbilia pesa za haraka, sijui umeitiwa pesa mahali, unaenda, after all utakuja kupata mafunzo, utakuja kunini, kuhangaika. Juu sasa kama hangekimbilia hizo pesa, hangekufa. Yeah, na isipokuwa ni maombi yangu mtoto wangu sasa huyo, na bado niko na yeye mtoto wangu.
Ungekuwa huna mtoto.
Yes, ningekuwa sina mtoto. Juu nilipoteza mimba mbili na hizo ndizo zilikuwa zinafanya yeye asiuawe. Sasa hao watu wakakuwa na machungu na yeye, Kwanza ameniambia ukweli, pili mi naye naomba mtoto ameshindikana, yaani wameshindwa kumchukua juu nilikuwa naomba sana. Sasa ikabidi wamchukue.
Oh.
Eh, akakufa.
Hakuna, I think watu wanafaa wajifunze pia, hakuna amani kwa shetani. Kitu yoyote unapata tu huko, hakuna hautaishi na amani, because can you imagine you have money lakini kizazi yako inapotea hivyo? Because were it not for wewe kuomba, huu mtu unajua in the generation kuna generation yake ilibaki juu ni huu mtoto. So I wish people wa learn from his story and we umepata ndoa tena?
Hapana, bado sijaingia kwa ndoa. Yeah.
Bado unaogopa ogopa?
Bado naogopa ogopa.
Itapatikana, usijali, because unaona ulimwamini Mungu na akakutoa kwa mashida mingi. So that is the way, endelea tu hivyo. Mi nashukuru at least umeweza kushare your story and uendelee tu kuhold na Mungu awa preserve pamoja na mtoto wako. So thank you so much kwa kushare. Ubarikiwe na Mungu azidi kukufungulia njia.
Amen.
Haya.